Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, bado tupo katika sala na nguzo zake. Tuko nguzo ya 9 ambayo ni assalam, kutoa salamu, na ni sehemu ya pili. Sehemu hii ya pili tutazungumza insha Allah fi sifatin at-taslim, namna ya kutoa salamu. Ndugu zangu Waislamu, namna ya kutoa salamu ni kwamba mwenye kusali anapaswa kuelekea au kuelekeza uso wake upande wa kulia huku akisema assalamu alaikum, kisha an shimalihi qailan, ataelekea upande wake wa kushoto akisema wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hii itakuwa ni salamu moja tu, na bila shaka maulama wetu na mashekhe wetu wamejuzisha salamu hii moja, na hata at-taslimataini, hata ikiwa ni salamu mbili vile vile inajuzu. Katika hadithi imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini al-amalu inda al-akthar at-taslimati al-wahida, lakini kinachofanywa kazi zaidi na kwa wingi zaidi ni ile salamu moja, na dalili ni kilichopokewa kutoka kundi kubwa la masahaba akiwemo Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yusallimu taslimatan, alikuwa akitoa salamu moja tu. Na wamezungumza wengi wasiokuwa maulamaa, yani maulamaa wengi kabisa, kwamba sala inasihi kwa kutoa salamu moja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, unaweza hata ukatoa salamu mbili ukasema assalamu alaikum wa rahmatullah upande wako wa kulia tu, kisha ukatoa salamu nyingine ya pili assalamu alaikum wa rahmatullah. Yote hii inajuzu, lakini kilichokuwa kinachofanywa kazi na wenye ilmu wengi katika madhhabu ya Kibadhi kwamba at-taslimata wahida, salamu moja tu inatosha, ndiyo inayofanywa kazi. Wallahu a'lamu wa ahkam.